Hasa hapa Sarit Center jijini Nairobi, na hasa ni maonyesho ya waandishi wa vitabu pamoja na wachapishaji. Na katika huu mchakato tumekuwa hasa na kitabu ambalo hasa ni shirika ambalo linafanya kuleta mashindano ya uandishi miongoni mwa wanafunzi wa shule za upili. Na hapa hasa nilipo mie kaka Bahati nina washindi walioibuka kidedea katika shindano lile. Hawa ni wanafunzi kutoka shule mbalimbali. Naam, pengine kwanza tu nitaanza kwa kuwatambulisha, kujua wanatoka shule gani na pia kutaka kujua safari yao katika uandishi mpaka ikafika sehemu kwamba wameshinda ilikuwaje. Naam, nianze na huyu kaka ambaye yuko karibu nami. Kaka, wanakuita nani?
Wananiita kwa majina niite Byron Ochieng Akinyi, nimetoka shule ya Maranda High School kutoka Siaya County.
Naam kaka, kutoka Maranda mpaka kule Siaya mpaka Nairobi, unajihisi vipi aisee?
Ni furaha sana kuweza kufika Nairobi huku na kuweza kutuzwa kwa sababu ya uandishi.
Hongera sana. Na naona una kaka zako hapa wametoka Maranda. Maranda mko wapi?
Tuko wengi hapa.
Maranda hoye!
Oye.
Naona mko hapa eh. Sasa wewe kaka, umefanya kushinda katika tuzo gani?
Nimefanya kushinda katika tuzo ya uandishi wa Kijerumani, nimekuwa mshindi wa kwanza kabisa, wanasema grand prize winner.
Aha. Mpenzi mtazamaji, huyu ndo bingwa kabisa katika shindano la kuandika hasa insha katika lugha ya Kijerumani. Katika Kijerumani sasa hivi ni saa 7, katika Kijerumani ni Guten Abend au Guten Morgen?
Naam. Guten Abend.
Guten Abend. Unaona hata mimi nafahamu kidogo eh.
Sawa, ni sawa.
Na hongera bwana eh. Naona umepata zawadi.
Asante sana. Naam, nimepata zawadi.
Umepata zawadi gani hii IC?
Nimepata zawadi penye nimekuwa nimeweza kupata zawadi kama mbili tatu.
Aha, naona umepewa hiki ni kipakatalishi au nini? iPad sio?
Naam.
Hongera sana IC. Naam, hebu nifanye kumtambua kaka, wanakuita nani?
Na vitu vingi tena sana.
Naitwa Lameck Wamalwa.
Lameck Wamalwa. Tokea shule gani?
Khasoko Boys.
Khasoko Boys. Khasoko ipo jimbo gani? Pengine kwa mtazamaji afanye kujua Khasoko iko wapi?
Khasoko Bungoma County.
I say umefunga safari kutoka Bungoma mpaka Nairobi, unajihisi vipi bana?
Najihisi vizuri sana.
Hongera sana. Wewe umeshinda katika kategoria gani?
Art category.
Pengine upaze sauti ili sauti yako ifanye kuhusika kwenye video.
Nimeshinda art category.
Yaani wewe mchoraji kabisa eh?
Another, yes.
Mwana sanaa. Hongera sana. Naona una zawadi eh? Umepewa nini bwana? Naona kuna sheti hapa, alafu una fulana, mapochopocho, mambo mengi tu chungu nzima. Utamwambia vipi yule mwanafunzi ambaye hajashiriki shindano hili?
Namwambia next time ajiunge na hiyo essay competition na pia atashinda.
Hongera sana. Naam, pengine nifanye kujongea jongea kabla sijakwenda kule kwa yule mtoto wa kike ambaye naomba asongee hapa. Nataka niseme na huyu bwana. Kaka, ujambo bwana?
Ujambo.
Unajihisi vipi bwana?
Najihisi kwamba na furaha tele na bashasha.
Naam. Na tele he? Furaha ribo ribo ukipenda bashasha.
Naam.
Sasa pengine kwa manufaa ya hasa mtazamaji, wewe wanakuita nani, unatokea shule gani?
Naam. Mi naitwa Anthony Odhiambo, natoka shule ya upili ya Alliance.
Mpenzi mtazamaji, Alliance Boys High School hapa. Naona nembo iko hapa eh?
Naam.
Shwari bana. Sasa wewe leo umeshinda nini bana?
Mimi nimeshinda tuzo la Kiingereza, maandiko ya Kiingereza, Grand Prize winner, na nimefurahi tena.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ukitaka hasa yule bwana ambaye anajua kung'ong'a au ukipenda kufoka Kiingereza, basi umempata hapa huyu kaka.
Hapa ndipo.
Na katika hili shindano wewe ulitambuaje kuhusu hili shindano?
Naam. Naam, unajua dunia sasa ni teknolojia, na baada ya kuperuzi, naam, kusakura sakura kwenye mtandao nikapatana na shindano hili na bila shaka singeweza kuachilia.
Kusakura sakura hapa kwenye mtandao na nini? Sasa aise, naona unapelekea Alliance Boys zawadi babu kubwa, umepewa nini hapa bwana?
Naam, nimepewa kipakatalishi kisha nikapewa
Aha. Cheti unacho?
cheti ndio hiyo.
Alafu pia nasikia kwamba kuna hundi umeandikiwa ambayo ni kitita, acha tusiseme sana kwa sababu ya usalama mpenzi mtazamaji, lakini hongera sana bwana eh.
Na
Naam, napenda kabla sijasema na kaka wengine, yule mtoto wa kike dada, jongea tu.
naam.
Watu wafanye kujua, maanake inatokea kwamba hawa ni magulamu wote, wewe ndio mtoto wa kike pekee, unajihisi vipi mwanzo?
Najihisi vizuri.
Aha, hongera sana. Wanakuita nani?
Hadasa Juma.
Hadasha Juma.
Naam.
Jamani, jina zuri hilo mpenzi mtazamaji. Naam, wewe umeshinda tuzo gani hasa katika haya mashindano ya eKitabu Digital Essay Writing?
Nimeshinda tuzo la Grand Prize katika uandishi wa Kiswahili.
Naam. Jamani, kumbe Mswahili huyu. Wewe ndio bora na bingwa kabisa katika mashindano haya katika Kiswahili eh. Hongera sana. Maanake mimi nakienzi Kiswahili, sina budi kukuhongera sana. Naam, pengine kwa yule mwanafunzi ambaye atakutazama kwenye Mtandao, utamwambia siri ya wewe ufanisi wako katika mashindano haya na hata kuibukia kwamba wewe ndio umekuwa hasa mwandishi bora wa Kiswahili. Siri ilikuwa ni gani?
Naam, usijione kwamba yani huwezi, maana pia ukijaribu unaweza pata ile fursa za kushinda. Naam, kama mimi hata nilikuwa nadhani hata sitafika hapa. Lakini bado nipo.
Mtazamaji amesema usijione kwamba huwezi, kwamba wakati ambapo pengine unataka kukata tamaa ndo wakati ndoto yako au pengine milango yako itafunguka. Kwa hivyo wewe mwanafunzi, wewe mwalimu ambaye wanafunzi wako hawajafanya kushiriki katika hili shindano la eKitabu Digital Essay Writing, sasa mwaka ujao tutakuwa hapa inshallah, tunataka wewe ndo uwe mshindi. Umepewa tuzo eh?
Naam.
Umefurahi unapokwenda, umesema shule gani? Kenya High.
Kenya High.
Sasa utakapokwenda Kenya High, najua wale mabinti pamoja na walimu watafurahi sana eh? Hongera jamani eh?
Asante.
Naam. Tuseme nawe kaka, kuna kaka ambaye sijasema naye. Kaka wa Maranda umewakilishwa na ndugu yenu, ila kuna huyu bwana ambaye anatabasamu kabisa. Kaka, wanakuita nani?
Naitwa Sunday William.
Sunday Williams.
Naam.
Sunday Williams, wewe upo hapa Nairobi, ndo mara yako ya kwanza?
Ni mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili eh?
Naam.
Unajihisi vipi aisee?
Ndani tele kochokocho ingawa si sufufu.
Aha. Na naona pia una mapochopocho na zawadi umepewa kemkem, sio?
Naam.
Aha, umeshinda tuzo gani aisee?
Nimeshinda tuzo la uandishi katika Kiswahili.
Uandishi katika Kiswahili.
Naam, ingawa si grand prize, lakini ni motisha kwangu.
Lakini nambari ya pili eh?
Naam.
Hongera sana jamani, mshindi ni mshindi tu, hata kama nambari ya tatu.
Mshindi ni mshindi.
Mwanzo hata ule ujasiri wa kwanza kwamba unashiriki katika haya mashindano, hongera tunakupa eh?
Naam.
Sasa umetokea jimbo gani?
Nimetoka jimbo la Siaya.
Jimbo la Siaya.
Naam.
Aha, shule gani?
Maranda High School.
Shule Maranda High School. Hongera sana. Kuna bwana mmoja sijasema naye kutoka jimbo aha, kaka wanakuita nani?
Mimi naitwa Peter Wafula.
Peter Wafula, I say, umetokea jimbo gani mpaka ukafika hapa Nairobi katika tuzo hasa mashindano haya hii kitabu digital writing?
Nimetoka jimbo la Busia.
Mpenzi mtazamaji, jimbo la Busia. Kwa hivyo unapoangalia hapa majimbo mengi kabisa yamewakilishwa na washindi wetu wa leo. Naam, wewe unajihisi vipi I say?
Na mimi najisikia nina furaha riboribo kweli kweli.
Aha.
Nimekuwa nikitazamia kufika mahali kama hapa, na kwa kweli Mwenyezi Mungu ameniwezesha kufika.
Waswahili wanasema Mungu si athumani eh?
Naam.
Aha.
Na Mungu hamtupi mja wake.
Hamtupi mja wake kweli kabisa.
Naam.
Hongera sana jamani. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hawa ndi baadhi ya wale washindi hasa katika yale mashindano ya uandishi wa insha kupitia eKitabu digital online writing. Na hivyo basi ningependa kukusihi wewe mwalimu katika shule yako, wewe mwanafunzi ambaye hujafanya kushiriki, kwamba awamu ijayo, mwaka ujao inshallah ufanye kushiriki, na huenda wewe ndio utakayepokea vitita kama hivi. Nyinyi mnasemaje? Pengine hili shirika ni gani hasa? Hii kitabu eh? Kwa hivyo mnaambia nini hii kitabu kwa pamoja?
Naam.
Aha, kwa hivyo hii kitabu mnaambiwa shukrani kabisa na washindi na hongereni kwa mara ya mwisho eh. Mnapokwenda msafiri salama na mtoe salamu zangu eh. Naam, naendeleeni kuandika mpaka muandike kitabu sio? Aha, hongereni sana jamani. Makofi kwenu.